Kwa nini nimekuamsha saa hizi? Nimekuwa nikikuona nikienda nikirudi, haui kama vile mara ya kwanza wakati ambapo ndo umekuja. Sasa isifike kipindi ikawa wewe ni mtu ambaye unayo anayokukabili, lakini unaona na wewe ukabiliano nayo wewe. Wewe bado ni msichana, na ndio maana uko hapa, na mimi pia si mwenye kutaka wewe uwe na matatizo yoyote. Kwa hivyo kama unalo lolote ambalo unaliona kwako lina vikwazo, lina vipengele, niambie.
Mimi mjomba, sina chochote, niko sawa tu.
Unajua zamani sisi wakati tulikuwa katika ngoma zetu zile za Kizaramo, ilikuwa yani asubuhi kama hii saa 1 tu watu wakiamka, wanafunzi wanakwenda shuleni, wanaokwenda shambani wanakwenda, lakini ngoma wakati inalia, basi kulikuwepo kuna nyimbo ambayo ilikuwa ni kama inabeba msiba, inaitwa Kilichomuua Bibi Wema. Ile nyimbo kama utaisikia wakati inapigwa na watu wanavyocheza, basi unaweza ukasema tu ibilisi ni namna wa mfumo ambao na yeye huwa anaamka. Lakini yale maneno yaliyokuwepo katika ngoma ile ndio yanaashiria mifumo ya maisha. Mtu unamuona maisha yake katika kipindi cha mwanzo, unamuona maisha yake katika kipindi cha kati, unamuona maisha yake katika kipindi ambacho mnaendelea kuishi. Kwa hiyo nakuelewa sana, nakuelewa sana mjomba. Hivi ninavyokuambia nimelazimika kukuamsha saa hizi kabla watu wote hawajaamka, ili dhamira yangu ujue mahaba yangu kwako yapo makubwa kwa kiwango gani, lakini pia ujue thamani ninayokupa wewe ni thamani ya kiwango gani. Usijisikie upweke, usinyong'onyee, wala usihisi uzembe wa aina yoyote ile. Niambie nini kinachokunyong'onyesha katika nafsi yako.
Mjomba, mimi ningekuwa na chochote ningekueleza. Kiukweli mimi sina chochote, mimi mbona najiona niko sawa. Na nisinge sita kukuambia kwa sababu humu ndani tuko mimi na wewe. Sasa niwe na shida nishindwe kukuambia kweli mjomba?
Unajua zamani, wala sisemi kwamba umekuwa mvivu, najua ndo tabia kukuu ya malezi yako. Ulikuwa una uwezo wa kuamka asubuhi kabla hajaamka mtu yote, unafagia kuanzia engo moja mpaka engo nyingine, mpaka mimi nakwambia, we mjomba vipi, ndo hauna pa kwenda, hauna cha kufanya, upumziki. Lakini pia kulikuwa wala hatuwezi kuamka, mfano kama saizi hivi chai tayari ingekuwa ishakuwepo, bwana, vingekuwepo viapati vidogo vidogo, mwenyewe unapikaga visheti, kachori, kababu, nini, vitafunwa tafuna vinakuwepo. Hii ni katika hali ya kawaida, wala sikuzungumzii katika hali ya kukulaumu, wewe ni binadamu. Lakini haya hayaonyeshi kwamba una mabadiliko ya kuchoka, kwamba ulikuwa unanyanyasika kwa sababu unafanyaga mwenyewe. Najaribu kukuonyesha namna vile ambavyo unaona kabisa nafsi yako haijanyooka. Yaani hauonyeshi kwamba nipo hivi, sawa, lakini ngoja nibadilishe tabia hii kuwa hivi. Hauonyeshi hivyo. Unaonyesha ni mtu mpekee, mtu mkimya, umekuwa mtu ambaye una jambo lako unasema lakini poa. Kwa hiyo mimi ninavyokuuliza hivi, mimi mjomba wako, wanasema mjomba ni mama anapokea. Mjamzito mjomba?
Hapana.
Eh? Labda pengine hilo ndo unaona hufai kuniambia, unaona labda utanikosea heshima, lakini ninayo kila hali ya kukuona kwamba haupo kawaida, haupo kama ninavyokujua zama.
Mjomba, kiukweli sio kama ni tatizo, lakini nachukulia kawaida, lakini kwa sababu we ni mtu mzima na wanasema mtu mzima dawa. Kwa hicho kitu ni kama umekiona, Lakini mimi nachukulia si tatizo, ndio maana nakwambia niko sawa.
Sasa ili ujue kama ni tatizo sasa na ujue ili sio kawaida, ndio maana mimi nimeweka kikao. Kwa hiyo kitendo cha mimi hadi kukabiliana hivi na wewe tuongee kifamilia, maanake hilo tayari tatizo, haupendezi kwa hivyo. Zile instruction za maisha yako ya kawaida hivi, ma mjomba, hii nini? Hii inachukua hii, hii uniambii chochote, hii inaenda kuchukua kijola, hii inafanyaje? Maana yake ile formula yako ndio ulinzi wa utashi. Yani tunakuwa tuna amani, tunakuwa tuna furaha, tunasema sisi ni watu wa moja, hii ni familia moja. Sasa hilo ambalo unaloliona sio tatizo, ndio limekuwa tatizo, kwa sababu linakuwa sisi na wewe wala hatuongei vile tena, wala muda ule hatupati. Maana yake hilo unaloliona kama liendelee kuasili ndani yako, ndilo litakaoendelea kutubomoa kadha mara kadha. Ndio maana mimi nikipata shida kwenye kibarua changu, nikirudi hapa nasema tunakuwa tumemaliza katika maongezi ya kawaida, nasema jamani, leo nimeishi, lakini kwenye pilika zangu nimekutana na kondakta huyo, sijui ana moyo gani. Jamani, leo naishi katika biashara yangu, nimekutana na mteja ana 1 2 3. Maana yake nikiwa na hadithi ya vile, si kwamba nataka nyie mjue kama mimi nimetoka kazini na kurudi kazini. Lile linakuwa ni jambo ambalo limenikwaza katika nafsi na roho yangu, ili kulitoa tu kulifikisha katika familia yangu, inakuwa tayari nimeshalitibia jambo lile. Lakini vile nikiendelea kukaa nalo, nikisema hili nalo linakuwa sumu, linajengeka, sumu linajengeka, na sumu zinazokaa katika moyo zina tabia ya kuenea kwenye mwili na mishipa ya damu, inaanza kukukunja sura. Ukiona sura hapa hapa inaweka kapero sura hivi, ukiona sura inafikia katika hatua hiyo, maanake inakulazimisha kwenye ukubwa ule usiokuwa nao unaotokana na kuwaza visivyoendana na wewe, kuwa na jambo linalokuumiza ndani ya roho hutaki kulitoa, ambayo hilo sasa linaenda kujenga roho mbaya na visasi. Lakini ukiwa bwana mjomba, kama kuna 1 2 3, jambo hili bwana mjomba, kweli da sijui hata itakuwaje, nimekwambia wewe kama mzazi wangu. Na mimi pia nafarijika nikiona hey, huyu mwanangu bado anaishi katika misingi ya kuona mimi ni mjomba na yeye ni mtoto. Lakini ukiwa unasema bwana bwana, maana yake hilo linakutesa, kulitatua hauwezi, unafanyaje haujui, nifanyeje haujui, nisemaje haujui, unaenda kupata maradhi makubwa ya moyo katika mfumo na misingi ya maisha yako. Sasa basi, leo hii iache iende, fikiria vizuri, unda mfumo unaoona ukiniambia mimi nitalimaliza.
Sawa.